Umesema kuna kitu inaendelea kwa industry ya Western.
Kuna unaweza pata industry kuna vitu mingi zinaendelea, kuna wasanii wanaimba, but kuna kitu inaendelea ina affect podcast yetu.
What is that?
Napata kuna mtu anaenda akiambia wasanii hawa wasee wana gain na hii podcast, na mi hadi hakuna vile na gain. Kwanza mi ndio na upload na pesa yangu, mi ndio yani hakuna kitu na gain. Na unapata msanii anaenda akiambia msanii iko hivi na hivi, hawa wasee wana gain. So far wasee wengi wamekataa story ya hii podcast. Tunaita msanii anakuambia hivi niko busy ama niko hivi na hivi, na ni msanii alikuwa ametaka kukaa. Sasa sijui ni nini inaendelea.
Wewe unaona issue inaweza kuwa nini?
Kuna mtu tu lazima anawaambia hivyo. Unajua, acha tuseme kwa perspective yake anasema anawafungua macho, but hakuna kufungua mtu macho hapo, hivyo ndio unawapoteza. Juu wasanii ni wengi na topics ni mob, si tunaweza kuja hapo kila hii podcast tunaweza irun tu hivi. Napiga tu story tu mdogo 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 mdogo.
Mdogo mdogo, si lazima tuite msanii.
Si lazima, by the way.
So na
Pia sisi tuko na hii channel yetu inafaa grow, tunaweza kuja hapa kila siku. Chimoi Family iko fiti, Chimoi Family imetoa muziki, Chimoi Family tunaweza ongelea ngoma yetu ya kwanza na tukaongea mpaka hata tushawaambia walitucon ndio tukaanza kuimba.
Hatujawahi waambia.
Tuwezi waambia, lakini tunaweza sema Saru abariki.
Na hatuwezi waambia. Lakini si umesema.
Kama si Saru tungekuwa hapa.
Kwani alikuwa Saru?
Eh?
Hakuwa Rico Beat hakuwa anakuja na gari.
Eh, wangu na hiyo siku nilikuwa imeng'ara. Lakini msifanyenge hivyo upcoming, msifanyenge hivyo.
Chat. Upcoming sio kwa sawa.
Eh,
Hakuna mtu anakuanga desperate ka upcoming artist.
bana, hata unalipa hata una akili, mtu nne mnalipa 3,000, mtafika aje Nairobi?
Msaja ingia studio. Alafu
Ati wanawakujia na gari.
bana, kwani gari haitumii mafuta?
Ati wanawakujia na gari. Shame on you, shame on you, shame on you.
Studio mtaingia bure.
Yaani
By the way, naweza sema ni desperation.
Hata kuna producer pia shy tuko.
Sema
Shy tuko. Kuna mtu ali
ungeacha producer kwanza.
Eh?
Ungeacha producer kwanza.
Nimekaa sawa. Hiyo iko kwa script.
So ulikuwa unasema nani yako behind this? Watu wasanii wanasema ati we are inaitwa Patco.
Patco, Patco. Patco.
Ni Patco.
Ni Patco. Patco wako behind hii.
Patco ndio wako behind.
Wako behind hii ni Patco.
Oh,
Hiyo no one, of course no one else.
Patco. Of course no one.
No one, ni hiyo ni Patco lazima. Lakini hivyo si vizuri kama ni wewe bana. Unajua yatusaidie wasanii kama tunawadanganya. Hiyo ni kudanganya wasanii, si kuwasaidia.
Yeah, hiyo ni kudanganya wasanii.
Hiyo ni kudanganya wasanii na hiyo ni usaliti.
Na nasikia kuna maproducer wako hii Western wako behind pia wasanii kukosana. Ni ukweli? Ama unaweza sema
Wako. Kwanza kuna producer shiny text paragraph full alikuwa ananikosanisha na producer mwingine.
Unaweza mtaja ama nani?
Naweza mtaja. Patco. Ni Patco.
Mwenye ataelewa Patco ataelewa, atajua jina ya producer.
Ni Patco. Ni Patco tena ako behind. By the way alini text paragraph full akaniambia iko hivi na hivi, iko hivi na hivi. Si uongo hapo hivyo. Alafu kuna waachana wewe, si useme wewe nyama ni secret, top secret agent.
We are going to be chased away. Oh. Okay, sawa.
Alafu kuna wasanii unajua kama Sure Boy pia wewe bana. Unajua hizi zinaitwanga aje?
Ni pod.
Kiki. Kiki. Kiki si kitu mzuri. Juu Sure Boy aliunda kiki, akaunda kiki, then at the end alikuja akaniambia nielewe ilikuwa wanaitanga aje clout.
Sasa si chase na watu wengine ama
Tuliacha hivyo tukanyamazia hivyo. Kuna wasanii wengine tena wagani wenye
Wacha tu.
Tuna break down bana. Si tusinyamaze.
Usiwataje.
Sawa. Acha nisu, lakini collection tu tunasema tu iko hivi na hivi. Okay, Patco.
Tuna collect data.
Okay, Patco. Patco tu basi, acha ndio Patco. Patco ndio itakuwa inasimamia jina ya mtu.
Hiyo kiki utapiga tu, but sasa utaipiga tu, but utajulikana kwa kiki. Utajulikana kama msanii. Huyu ni wa kiki.
Na kwanza kuna hii kitu, kuna hii group inaitwa Western Gossip Club. Ziko mbili, ni nani ana run?
I think ni Patco.
Patco. Kuna msana run hii page, na hii page iko na maneno, iko tu na maneno yake hiyo page.
Yeah, na nasikia watu wanasema Chimoi Family wako nyuma yake.
Ni sisi. Ukiona kwa comments wanasema ni sisi, but at the real thing ni ati pia hiyo page wanga inatu insult pia sisi. Kutuambia ati hiyo kwanza hiyo page, kwa nini nasema ni Patco?
So
Hiyo page ile post ikasema hiyo podcast ni nani ana gain, wasanii ama wenye wana host? Ni Patco.
true.
Ni Patco. Patco si ndiye aliambia wasanii hivyo.
Tena hiyo page ikakuja ikapost hivyo. But wanasemanga ni sisi. Saizi ni mbili. Hizo page zimekuja mbili. Kuna moja ina post kwa group yetu na kuna ingine ina post tu kwa wall yake.
Niliona alipost akasema kama producer wako ni msanii, you have a long way to go. Sasa hapo hatukuelewa.
Sasa naweza sema huyo Patco kwanza tushasema hawezi kuwa producer juu alisema hivyo. Hawezi kuwa producer huyo Patco. But huyo msee mimi namjua. Siwezi tu mtaja.
Na ile kitu alisema, wewe unafikiria unaona aje azin?
Ku producer kwa msanii. Okay, iko na different, unaweza ichukulia different sides. Kuna Seren on the beat, alikuwa ni msanii bado ni producer. Acha nikwambie so far ameconcentrate na kuimba.
But ameanza juzi ama
Aha, tuachane na hiyo. Magix Enga alikuwa producer msanii akaconcentrate na kuimba. Aha, utaniambia walienda aje. Haya, kuna hii label ilikuwa inaitwa Grandpa ambayo producer wao hatukuwahi jua rahisi. Unaona?
walikuwa wenyewe
Na ikainuka. Kuna labels mob kuanga producer waimbi. Kama WCB, nani angekuwa naimba huyo Liza, tungepata anataka push
music yake.
Sasa sijui umeielewa aje. But in other way, kama producer ako na passion mbili, ama mtu hawezi kuwa na passion mbili,
Sioni sasa kama uko na passion mbili uta push passion.
lazima utaconcentrate na moja.
Yeah, si ndio?
But hapo sijaelewa sasa, sielewi alikuwa anamaanisha nini, but alisema hivyo pia mimi nikaona yenyewe kuna some truth iko hapo hivyo.
Na sijui alikuwa nani kwa hiyo group tu bado alisema alikuwa hiyo hiyo page ati links about producer kushare links.
Oh, hapo alisema, alikuja direct. Alisema, acha niseme vile alisema Solo, nini? Solo afanyi kama producer ule mwingine anaitwa wa DB Danger Beats anaitwa kama Nelmark.
Nelmark.
So alisema tu hivyo na kona wase wame, yeah, unajua ni decision ya producer. Mimi ndio kama nauza maziwa naweza amua nikufunze vile utatumia ama nikupee tu uende utumie. Sasa kwa Solo yeye anafanya tu, ameconcentrate mostly anafanya tu production juu wasanii ni wengi, haezi anza kushare links zao wote, hata huwezi maliza. Kama mimi kwa siku napata links kama 10, kila mtu anataka umpush. Na sasa producer. Sasa hapo hivyo naweza sema in other way Solo pia inafuata kuna kazi kama amefanya tu kazi ikamfurahisha hata moja, akuenge anaweka hata kama ni kamoja.
Niliona juzi amenini amepost link.
Aliweka after ile story imetokea yule huyo Patco amepost.
Oh,
Na unajua huyo Patco ni nani? Huyo Patco ni kunguni fulani iko tu ndani yetu. Sasa huwezi jua.
inaweza kuwa inatoka Malava ama juu nashuku.
Tunaweza anatoka Malava na alikuwa anaimba akaiba subs. Unaona, akaiba subs akaona iendelee. Hakuna time alitoa na mimi namjua.
So tuseme unamjua.
Kwa nini nasema namjua?
Si umtaji.
Siwezi taja, wacha tu waseme ni mimi ama waseme JJ ama Charlie B ama the whole of CF, lakini mimi namjua, alikuwa anaimba akawacha. Ni msee anajua industry vizuri sana.
Niliona juzi amepost anasema organic sijui subscribers views.
Bas, anajua. Ni msee anajua, alikuwa anaiba subs. Aliai release song ikaunda kama 2K na wanao 2K views, na hiyo haifanyikangi kwa industry ya Western. Hiyo haifanyikangi kwa industry ya Western, hata ukue nani. 2K haiwezi, hapo umenidanganya. But yale haiunda na zikakuja zikaporomoka. Unajua kuporomoka? Subs zikaporomoka. Sasa unaweza saizi ako na 1K subs na asha surrender kuimba. Haimbi saizi, ni blogger. Ni blogger mkubwa sana wa Danger Beats.
Naweza mjua. Oh, so unaweza
Si ati anafanya kazi Danger Beats kwa hiyo group.
so tuseme Danger Beats ziko wako wa nini behind.
Danger Beats hayuko behind, ni Patco ndio wako behind.
Sasa
But pia hiyo page wanga inaenda kwa hiyo group ya Danger Beats pia inaongea chafu huko kuhusu wasanii. Sasa huwezi sema ni mzee wa Danger Beats. Kuna time aliai sema ati huku Western Major Windows pekee ndio wasanii wanaweza peperusha hii bendera. Okay, in other way pia mimi naweza sema Major Windows wako na ile power juu washaisimama kwenda madaraka, yeye iliwapatia one step advantage, yani advantage wako nayo ile.
yeah, hiyo ni success ya kwanza.
Hiyo ni success tayari, Prezo wanawajua ile nini ya kudistribute music za government ishawajua, washaipostiwa kwa hiyo Page na hiyo ni page kubwa. So mimi naweza sema alisema ukweli, lakini kuna vitu zingine anasema sasa sisi, anasema ati sisi tuna benefit na hii.
I think, unaona ni ukweli.
Ah, siwezi sema ni ukweli, ni decision yangu. Kila msanii anaweza amua afungue podcast yake.
Si ndio?
Tena unani host na kuhost, tuna hostiana na utaona challenges. Challenges, mnataka kuupload kitu, wifi yenyu inakataa, wifi zote zinakataa juu ya ni mrefu.
Zimekataa kunini kuupload.
Inabidi kama mmeanza kuhangaika kwa matown mkitafuta wifi.
Ilikuwa necessary.
Lazima niseme ndio msee ajue struggle ya kitu. Hii kitu huwezi upload na data, mtu wangu. Huwezi upload na data juu itafika pale tena itaanza tu afresh.
Hiyo data nayo siwezi kudanganya.
Data iwezi upload. So lazima ukuwe na wifi. Ndio maana tunakwambia tuna struggle, tuna struggle, tuna struggle. Wewe unakuja unasema hapa
Ama msanii amenini ameitishwa do ya kuupload, comment hapo chini tuone. Tujue ni nani huyo. Kama umeitishwa do ya kuupload,
Ana kama ulisema utatoa tu kwa hiari yako, niko tu sawa.
kama mwenyewe ulisema tutatoa, Iko sawa. But sasa hakuna mtu ameitishwa.
Lakini kama uliitishwa, asijai sema ati oya leta pesa tu kuupload hapana.
So far. Kama unaitisha kisiri ka sijui.
Sasa si tungekuwa tumepata.
Yenyewe.
Tungekuwa tumepata. Juu mimi sipendangi pia video kama hazijauploadiwa. Unaweza pata, unaona mse kama Western Seed, yes, aliniita tu na akaniambia ndio hii hivi na hivi. Si unajua pia unaweza surprise bana mzee, sina za cabbage. Nishike yako za sukuma.
Sukuma.
Nishike yako za sukuma. So mimi naweza sema, naweza ambia wasanii kwa industry saa hii.
Talking of Western Seed. Unaweza mwambia nini Western Seed?
Western Seed, mimi naweza mwambia kwanza ni kuwa open ama ni nyama ni si.
Ah, nini wewe Sijui utaamua aje.
Ni kuwa open. Acha ni kuwa open, mimi naweza mwambia ajaribu kuchange production. Hapo niko open, nimesikiza doba zake, ajaribu kuchange production, akiwork na msee kama Solo. Sijasema producer yake ni mbaya, but Solo yeye huwa anasaidia msee. Atakusaidia, utatoka, utakame up na doba yenye ni inakubalika na kila msee. So sijasema kwa penye unafanya ni pabaya, but Solo at least anaonanga weakness na strength ya msanii. So atakuambia jaza hapa na hii verse, jaza hapa na hii verse. Hautaenda mwenyewe ujitolee song. Juu pale unafanya is like uko na hiyo potential, but kwenye unafanya sijaona.
Si kupoa.
Si kubaya. But
Ongea hiyo kitu ikutoke, funguka hiyo issue ina ban. Ongea hiyo kitu ikutoke, funguka hiyo issue ina ban. Unanidai, mbona usini?